Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu. Na karibuni sana katika kipindi chetu cha Sir Bin Laden 786, kipindi ambacho tunafundisha elimu ya tibi kwa kina, elimu ambayo kila mmoja itamfaa yeye kwa maslahi yake na itamfaa yeye katika kujitibu kila aina ya maradhi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Leo tutajifunza elimu ya abjadia sehemu ya pili. Mara wengi walikuwa wananiambia kwamba hawajaelewa ile abjadi ambayo nimeielezea, kwamba wanataka muendelezo. Sawa sawa. Leo nitakuelekezeni kwanza kwa kina. Kwanza nitaanza, abjadi ni herufi za Kiarabu ambazo Allah yeye alitumia kuziandika, kutumia kuandika katika Qur'ani yake, kama unavyoona A, E, I, O, U ambazo zinaunda herufi. Basi pia katika Qur'ani pia kuna abjadia ambazo hizo abjadi ndio zinaunda Qur'ani nzima. Sawa sawa. Pia abjadi inasomekaje, ipoje na tunafanyaje ili tuzalie matunda hiyo abjadia? Na maana abjadi unaweza unasoma kwa kusema abjadi, hawazi, huti, kaliman, sa'fasi, qarashati, thakhadhi, zadagh. Hizi ndo abjadi. Pia ipo dua lake la abjadi, Allahumma bihaqi abjadi wa bihaqi hawazi wa huti wa kaliman wa sa'fas wa bimamu wa karina wa karashati wa thakhadhi qasattuka ya ilahi ajibu da'awati bidhadha balighi ma qasidi wa qadhi hajati. Utaishia hapo, kisha baadaye hapo utasema unachokitaka, kwamba umesoma hizo abjadi kwa lengo gani. Na ili zikuzalie matunda hizo abjadi lazima uzisome mara 5995. Abjadi ndio herufi ambazo zimetengeneza matarasimu yote ambayo wewe unayaona. Hakuna tarasimu hata moja katika ulimwengu ambalo halijatengenezewa na abjadi. Sasa leo nitakuelekezeni kwa kina tena mara ya pili. Abjadi, mfano labda mtu anataka ana shida labda na pesa, anataka atengeneze abjadi imvutie labda pesa, impatie pesa. Chukua dola ya Kimarekani, haina maana kwamba uchukue labda dola 100, hapana. Chukua dola moja tu ambayo ni sawa na 2000. Baada ya kuchukua ile dola moja, wewe utaiandika abjadia, yani abjadi, lakini utaiandika kwa kufarakanisha herufi, yani alif b jim dal, yani abjadi kwa kufarakanisha herufi. Baada ya hapo, ile dola, katika kila pembe ile dola utaweka majina malaika wako wakubwa ambao ni Jibril, Mikail, Israfil na Israil. Baada ya kumaliza hapo sasa, hiyo dola utaisomea Surati Waqia 7 na utaisomea pia Wasila Tushafi. Baada ya kumaliza utaisomea pia Barahati 11 au 21. Baada ya kumaliza, ubani wa dua lako itakuwa ubani Makka, na itategemea unafanya kwa siku gani. Kwa unafanya Alhamis utatumia ubani wako, kama ni Kachiri utatumia, kama ni Jumatatu utatumia ubani Makka, Ijumaa utatumia ubani Zukhra. Kwa hiyo utaangalia hiyo kazi yako unaifanya lini. Baada ya hapo, hiyo dola iingize katika wallet yako ambayo unapenda wewe kuitumia kwa ajili ya kuweka pesa zako. Utaona maajabu katika ulimwengu, lakini pia utakuwa na uwezo mkubwa sana ya kungamua mambo na kupata pesa. Ushangaa watu wanakupigia simu, kuna hiki, kuna kile, kuna kile hivyo. Kwa hiyo hii inasaidia sana katika mvuto wa kupendwa na watu na kupata pesa. Kikubwa hii inasaidia sana, elfu ya abjadi inasaidia katika kila elimu, kila maradhi inatibia kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Lakini pia ni tibi miongoni mwa tibi za ajabu katika huu ulimwengu. Na ikitokea mtu ana mashetani pia yanamsumbua kwa kina miaka mingi hapati mwafaka wa hilo gonjwa, aandike abjadi. Baada ya kuiandika abjadi, aisomee tena hiyo karatasi. Ukiwa umeandika, unaandika mbele na nyuma, kisha unaisomea hiyo karatasi yako abjadi mara 313, unaweka katika maji ya chumvi ya mawe, unakunywa, utapona na hauwezi tena kudhurika kwa chochote kile biidhnillah. Hii abjadi kama nitaamua kuisimulia au kama kuelekeza kwa kina kwa somo moja ama somo mawili, hauwezi kuimaliza, kwa sababu ndani ya abjadi mule kuna herufi zile 9 ambazo ni batada, zaaja, wahi. Batada, badiu samawati wal ardh. Hizi ni aya. Siku moja pia nitakuja kukuelezeni kwamba kwa nini batada zina ajabu. Hizi batada pia ni herufi miongoni mwa herufi ambazo zimetengeneza au ni zipo katika aya kabisa. Badiu samawati wal ardh yanasema wau ina maana yake humo ndani. Alif, alif kila mmoja anajua ipo katika kila jambo, alif lam mim, kila kitu kipo humo ni alif. Kwa hiyo alifu 9 hizo ndio mama wa hizi abjadia, lakini abjadia ndio yani ndio mama wa tibi katika ulimwengu huu. Sio, umeelewa vizuri? Mtu yoyote anaweza kufanya tiba afu ajui elimu ya abjadi, basi huyo mtu hawezi tiba na hatakuja kujua mpaka pale atakapoamua kujishusha na kujifundisha elimu ya abjadia. Baada ya kusema aya niliyosema, Nakupendeni sana, na mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vingine. Asanteni na amani iwe juu yenu.